Ebisala munafunakiryacho. Ohina sa, hina nwicha, hina nwicha sa. Amahino kahudire. Hina sa, singira khusala nohina sa.
Wakati huo pia mbunge wetu Mheshimiwa Mdenyo mpendwa amewasili. Asante.
Karibu mheshimiwa. Kutambua khuba khwa area MP, Mheshimiwa Wilberforce.
Chakula ambacho kinaletwa hadharani hakina ubaguzi, na nitaomba mtanipa ruhusa mimi nikule mbele ya watu wote, kwamba ya kwamba usiwe na ubaguzi katika kuwahudumia watu waliokupa nafasi ya kuwa kiongozi wao. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, tukushukuru kwa minajili ya wema wako, twakushukuru kwa vipawa na vipaji mbalimbali unavyotujalia kwa maisha yetu ya kila siku. Twaomba Mwenyezi kapende kuibariki chakula hiki ambacho kimeandaliwa kwa minajili ya watu wako. Kawabariki na wale wote walioiandaa, ili kwamba waendelee kuwa na nyoyo za ukarimu, wawe na nyoyo zilizo wazi, na wale watakayoitumia chakula hii kiweze kuwapa afya iliyo njema, kuwazidishia nguvu katika miili yao na kuendeleza uhusiano ulio mwema baina yao. Rehema na baraka zako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ishuke kwenye chakula hii na wale wote ambao wameiandaa na wale walioandaliwa, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Wimbo kwaya.
Yesu Kristo daima na milele. Bwana Yesu asifiwe. Najua leo ni siku ya furaha na nataka nisikie sauti. Bwana asifiwe sana. Asalamu alaikum.
Kwanza nataka kuchukua nafasi hii, najua tumeingilia katikati ya program, tutakuwa na muda wa kuongea mengi, lakini nachukua nafasi hii rasmi kuwashukuru mara nyingine tena kwa kukuja kujumuika pamoja na mimi na familia yangu kuambia Mungu asante. Nawashukuru sana. Nawashukuru tena mara nyingine wakaazi wa Bwiri kwa kunipatia nafasi ya pili. Nawashukuru, Mungu awabariki sana. Kwa hivyo, kwa sababu ya muda, najua leo being a Saturday tuko na functions nyingi, na ningependa kuchukua nafasi hii kumkaribisha tu kiheshima mbunge wetu ambaye tuko na yeye hapa. Kama sijakaribisha waheshimiwa wengine, najua hao tuko nao, leo ni siku yetu. Nataka nimpatie mheshimiwa mbunge nafasi atuongeleshe kwa sababu kuna mahali anaenda. Kwa hivyo, kwa heshima kubwa, tafadhali mnisaidie.
Shangwe na vigelegele.
Mheshimiwa Mama Apewe, waheshimiwa wote wa kutoka County Assembly ya Busia, wafanyakazi wa serikali ya kitaifa na ya ugatuzi wa Busia, walimu wote ambao wako hapa, familia ya Mama Apewe, watu wote wa Bwiri, na haswa watu wa Namnyweda, na wale wote wamefika hapa siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Mirembe kio Mwami kibe nangu. Pole, nakhambida khengerawo, okhubera babolanga ebindu byefwe bino nibyesanga nibyo. Owasiange wa Teso North yesa nende ghafla kama hii siku ya leo na amenialika, singekosa kwenda sababu pia mimi nikimwalika hatakuja. Ndio maana nimeomba wanipe ruhusa hii niseme maneno mawili ndio nielekee huko, labda nikirudi mapema nitarudi tena hapa tuendelee. Nabona Namwenge yadundulia muno, nabona bandu basingira, khani mwamanya mukholanga sa muti. Asante sana. Jambo langu la kwanza ni kumpongeza Mama Apewe. Nilikuwa nimeshampongeza alipokuwa pale Nangina. Nimesema kunikuja hapa tena mara ingine, pati itakuwa mara ingine, sababu nilikuwa pale kwa mazishi, lakini leo ndio siku yake ya muhimu sana. Kupongeza, kuambia pongezi, Mwenyezi Mungu akupe nguvu na kufanyia watu wa Bwiri kazi, because hatimaye kazi ndio itaamua vile wenyewe watasema. Pia nichukue hii nafasi kuwapongeza wale MCAs wote wako hapa, wale ambao wamechaguliwa na wale ambao wamechaguliwa na vyama vyao, yani nominated. Congratulations for taking up your position in the County Assembly.
Asante.
Jambo la pili ni kuwashukuru watu wote wa Bwiri, haswa kushukuru wale campaigners na timu ya Mama Apewe. Haikuwa kazi rahisi.
Muruo mwekhubireko makofi, muruo.
Asibali byangu haba. Khali eng'we ni shujaa.
Asante.
Eng'we ni shujaa.
Asante.
Asibali byangu haba. Kwa hivyo, kuwapongeza kwa kazi mlifanya mchana na usiku. Lakini nataka kuwaomba, ndakhobasaba, esiasa syabwere, ekura chabwere, bulano byakhola, katwatwa October 2022, musidie hambi. Abasungu babolanga, "Keep your enemy closer as well as your friend." Kwa hivyo mimi nawaomba, mbasaba, ekura chabwere, kwali nende murengo tofauti tofauti, kwa sababu ye siama, sababu ya makhuwa tofauti tofauti. Kampeni chabwere, esiasa syabwere, bulano mubidong'a byosi nokhora abandu ba Bwiri emirimo. Mutabaguakho mundu yesi yesi. Tafadhali. Mutabola, mutaretakho esiasa, mbu khulie nikhwewunjane khumoni. Esi nabwe esi khulinja malira. Si ndio da? Kwa hivyo mbasaba, Neni utakhonde bange tumiange yosi, tafadhali hiyo tabia mbo khuringane khumoni, hiyo tabia isije ikaingia hapa Samia, sitaki hiyo tabia ingie hapa Busia. Sisi tukishamaliza kura, lazima tufanye bidii kufanyia watu wote kazi. Pia mimi kwa niaba yangu ni kuchukua hii nafasi kuwashukuru watu wa Bwiri na watu wa Funyula constituency kwa ujumla kwa kunipa nafasi ya kuendelea kufanya kazi hapa Samia. Vile huwanga nasema kila pahali nikienda, I will not let you down. Lazima kazi tuchape iende mbele, ndio kazi ya Mheshimiwa Otuoma iwe rahisi, ndio kazi ya mama Apewe iwe rahisi, kwa sababu tusipofanya kazi pamoja, tena ikifika 2022, nibatuka buleyi, nibatuka buleyi, nibacha bamalana nawe nori tofauti tofauti, lakini khudirane, tutafanya kazi ambayo inaelekea mbele. Jambo la pili ni kuomba wa MCAs, nawaomba kwa sababu mnajua almost 70% ya mahitaji ya wananchi wa kawaida iko devolved. Almost kila kitu, ni vitu nyingi ziko devolved. Nawaomba mkikaa kwa assembly, mtengeneze budget mkijua kuna kazi ambayo ifanyike hapa mashinani. Mkipata nafasi, mkumbuke kila mtu hapa mashinani. Na you must put the governor into account for every single cent that comes into the hands of the county government. You must put the CECs, you must put the chief officers, you must put wao wafanyakazi wote waende wafanye kazi. Wewe ukienda kwa wodi yako, enda angalie kwa hospitali, nurses wako, daktari wako, dawa ambazo zilikuja jana zimeenda wapi? Hiyo ndio kazi mimi nawatuma muende mfanye, kwa sababu mimi nikianza kufanya hiyo kazi, mtasema naingilia kazi yenu. Tafadhali, it is easy, it is doable. You have a governor who is public spirited. You have a governor who has all the intentions to change the face of Busia. It is upon you to support him by doing what you are supposed to do. Sisi kama wabunge, we will not interfere with your work. Tutapatia any support mnataka kufanya kazi pahali tulipo. Mimi sitakuwa na mengi. Jambo tu la pili la kumalizia ni jambo ya mambo ya Ebola, ugonjwa ambao inatoka Uganda, Ebola. Tafadhali, tunaomba serikali ya county na nyinyi MCAs, mkiwa na nafasi ya kureadjust the budget, please readjust the budget, mfanye surveillance ambayo inawezekana. Ebola iko more deadly kushinda corona, inaua haraka kushinda corona. Tunaomba nyinyi wote ambao wanaishi kwa boda, wanafanya nini, tafadhali mchukue tahadhari. Vijana nga bekhala ano, mutache Buganda. Mkuwe mudong'e sa Kenya eno. Mutache Buganda mwakhola bimukholangayo, somanyanga bimunareta mu Kenya muno. Kwa hivyo mkuwe tu hapa hapa, msiende Uganda.
Nataka baba wote ambao wamekaa hapa wasimame.
Mundu. Mheshimiwa.
Basimwana bosi sa bali ano beme.
Bakololokha.
Bakololokha.
Bandu abo bakololokha.
Abo nano niye basimwana.
Mubali uchite, ndakhukinga bwana.
No niwemerema sa.
Niwemerema.
Ndakhukhole khuti khwosi. Nanu khukhese mkutano kuno. Uno nomukhana efwe mukhulundu.
Abo ne
niye otulindire. Ndeka basimwana mwikhale, ndakholanga Moses echa alomalomekho lala nimalirisa. Khasi khuna bandu mangi khaba.
Nga nimubulire bananga Moses, omuchaki, samwana Apewe, nabachaki khwatakalala homo. Baliwo bachaki otula Namasango, Namakori, nende otula na Buganda. Bosi banyole okhwibusa ano khulwo shuhudia isangalo ya lwalero. Khubebasa mwesi nga bachaki khulwa bulala bweng'we, Ota alala makhono onyola okhola omulimo okwokhwawula omutuki wa Bwiri khukhubebasa lukali. Khulobera ebikha nebiyerani nabangi abakhanyora obolakho makhuwa akulu wa mukhana wabwe Nachaki, lakini khunabebasa sa khulwokhula khwawe ne Nyasaye ababeresie mikisa. Ndakhebukula sa obweyango buno otambuwa sa ekona chindataja echo mungongo chibaba nibalimo ama ibaba nibekhale banyala sa khwema nibanyola sa osingisa emikhono ili bamanyikhe ibaba nibali.
Nang'we khunamuberesa mashauri, khunalomaloma, khunakeraka ikhuyera ili akhole abakhorere milimo nga lumwenyere. Efwe nga basimwana khunabao ngesiro obemesa ama omwemesa yosi ili abakhorere milimo kyorerere. Kho Nasaye atyo muno. Nenyala ndasaba mbwe khwosi alala khukhorera alala, khunyala otula, khunyala oba basimwana, khube bakhochangene, khube basengengene, lakini khute makhono alala khukhole khulobera nokhonye sialo siefwe. Nasaye abe nang'we. Ese meta kange nangwa Dr. Ouma, ndamenya Kisumu, oyo nomukhanange mukhulundu. Nasaye abe.
Asante mzee. Mzee ari khusabanga ama.
Ndi musangafu muno okhuwulira omuchukhulu wange Apewe anyolire nafasi. Nenda khubira Nyasaye otyo muno khulwa okhumuberesa obwo bweyango khandi abekho omwami. Alala nende awo nokhubira bosi abobera omwichukhulu wange Nachaki.
Mheshimiwa Beatrice, unaiko funya wikhale khubera abandu bano badakha bawulire balomaloma, tafadhali utapunguza hizo shughuli.
Bosi abamala okhubira Nachaki kura mubire otyo muno, Nyasaye amulinde. Omuchukhulu wange, khusaba nojama mbwe abana Bwiri bakhubire ekura bakhuberesa obwami ano bano bakhwingisa, obakholere emirimo nga lwababolera endalo chobakholera kampeni. Okhole emirimo nga lwababolera mana khandi bosi batosheke endalo nichemeda nga luchemedanga okhola miaka 5 otabasa munyafasi yoyo yong'one khandi osidikhe emberi.
Mpamekho, mpamekho.
Abandu abananchi bana babakhubile ekura ano bakholere emirimo emilayi banakhubasa ekura munyafasi yonachiramo. Nyasaye ababeresa ekhabi mwosi abechera ano, ano mukalukhayo nemirembe. Ano nga khwikhale khuli ano bara, uno ni khochange Napewe, oyo ni khochange Napewe, ese ndi kukangene. Wibulana nende samwana owebula ng'ina uno. Nano khandi khuli nende bang'ina bosi bali ano, bosi nibali nalikho nende ekhuwa anyala yalomalomakho.
Khukhole milimo. Chaka olukendo lwanda lwa leo. Cha buli abundu yosi yosi bala batakhubile ekura. Bakhwese obaleta ambi ambi. Bakhole milimo bekese mbwe khane bakhuwara wakhachaka. Ojaba bachuni emba batuna khunda khachaka olwembo. Bunano khwenya khuchaka olwembo sayi. Chaka bunano okhole obutuki ili milimo kiao kibe kia rahisi. Come 2027 khubule mulimo kukhola.
Makofi.
Nikhumala ekio niwamala okhuberesa owicha obwandi, bulano wakhalingala esialo shene siakhubolere sikhulebere. Nochia, obwami buno nibwefwe, khwamala okhuberesa batabona. Obwami buno bwabere bwa batabona, bwachaka nende Tobi, bwachaka nende Sabuloni, khandi fwe khukhuberesa obwami. Manye mbu khwakhuletera obwami mudala muno. Nikhwaletera obwami bunano mudala muno, khwaberesa balala, khulwokhubere batabona, nikhutula Ebujaluo era khwakwira mukula lia balala. Eruhambwa. Abalala bakuka efwe. Bulano khubaberesa obwami khwatula khandi mubatabona, khandi khuberesa mubalala bata.
Bulano mukhole obwami. Magaba nadirera, ewe odirire eno, Otuoma onyala egali akatikati ano, mbano muli nende omwami Mudenyo, nimutakhebirira bandu beng'we, manyire mbwe esami ino ichobonekhana bilayi, esibakhira ni sina bulano khola.
Mubora abadokha nabali alekho manyire
Balingalekho bandu bala bakhola milimo babo bangoma. Obwene da? Asante. Mutyo muno. Mungu awabariki sana.
Webale bakhochang'ene.
Webale mutyo muno. Sikhumeta bananga Francis Okakuna Muliero. Sekhochang'ene mukhulundu bana uruwo. Nembano mwakhula nibaloma mbwe khwamala omukama. Khwamukama obwami. Khulwa sindu sindakhansikho butsi sirakhawo omukama. Omukama obwami. Manye sindu sikhulunda ndakha khole ekasi. Basi khudakha ripite mukilasi yareremo ino yalimo. Khudakha performance ino musekemberi. Manye khumaliyakho, mutyo muno, batekhere ninabwe balomalomekho.
Msifu Yesu Kristo. Ese mbano nise ng'ina Apewe. Ne nyanga ino mwene obusangafu ni mwene abandu nibakhire bati baye ndasangalire, osangala namukhwitanga khuba kwa khandi ta. Nese bulano sindu simbola, amakhuwa kaliwo amadinyu khasi nyala ndakalomaloma khaba. Sendakala mbu mwanange, bala ndamunyola mbu lano wakhubile simu mbwe mama anduwo nga ndasangala muno, se khubikha Nyasaye otyo muno. Ne kukakhola obwami, nomanyire khandi mwaka kwicha, nomala emiaka 5 ocha khuba omubunge. Ese nisawa khubola.
Makofi. Kwa sababu ya asante. Abo baba bakhochang'ene mheshimiwa nende bangi.
Five members of County Assembly, wanne peke yao walirudi, na mmoja wao ni Mheshimiwa Beatrice Kanoti. Tumpigie makofi. Kwa hivyo, Mheshimiwa, nakushukuru na kupongeza, na napongeza pia waheshimiwa wengine wenye mmepata kuchaguliwa kutoka maeneo zenu. Mungu awaongezee nguvu, awape hekima, awape ujuzi wa kutimizia ahadi zenu zenye mlipea wapiga kura. Naamini Mungu mkimweka mbele, mtaweza kuzaa matunda. Kwa hivyo sitakuwa na mengi, sababu mengi yamenenwa. Nataka tu kusisitiza jambo moja tu, ambapo village admin amesema kutakuwa na public participation. Baada ya uchaguzi na baada ya waheshimiwa kuapishwa, serikali iko na jukumu la kutengeneza kitu kinaitwa County Integrated Development Plan. Hii ni ile mpango ambapo serikali kwa miaka 5 itafanyia wananchi. Na kulingana na sheria, katiba ya Kenya 2010, katika kifungu cha County Government Act, ni lazima raia wahusishwe, waseme ni nini wanachotaka kufanyiwa. Kwa hivyo, serikali ya kaunti ya Busia imeanza hiyo ratiba, na kuanzia tarehe 17 mwezi huu, ambapo bado iko tentative, haijakuwa confirmed, tutaanza hiyo shughuli ya kupata maoni kutoka kwa raia kwa hizi ward zote 35.
Mungu, mapastors na maimamu ambao tuko nao. Nataka kutambua kikundi cha wamama wa Legio ambao tuko nao hapa leo. Nataka pia kutambua Wakristu wa Busembe Catholic ambao wameongoza ibada ya leo. Nataka kutambua jamii ya Balala ambayo ndio host ya hii function ya leo. Kwa hivyo, kwa nafasi hii nataka kuwatambua the administrative and the national government ambao wamekuwa hapa, wao pia wamewasalimia. Siasa tukitafuta kura, kuna wengine wako hapa, natambua kuwepo kwao. Nataka kutambua viongozi wa serikali mbalimbali ambao wamekuja kujumuika na mimi katika shughuli hii ya leo. Nataka kuwashukuru sana wale ambao wamekuwa hapa tangu asubuhi. Nafikiria tumeona mengi sana. Hata mimi ndio nimeona function kama hiyo for the first time. Kwa hivyo nataka kuwashukuru sana watu wa Bwiri, I think nataka ku acknowledge hiyo nafasi ambayo mmenipea na function hii kufanana jinsi imekuwa. Nataka kushukuru sana mapadri wetu, Father Pius na Father Alois ambao walituelekeza kuhakikisha ya kwamba siku hii ya leo inafanana jinsi imefanana. Katika waliozungumza ambao wamekuwa hapa, nataka pia kushukuru wale watu ambao walisimama na mimi kisiasa. Nawashukuru sana kwa sababu wamekuwa watu wa kuvumilia. Tumekuwa na changamoto mingi sana, lakini waliniambia, "Mama, tutakufa na wewe." Nataka kuwashukuru sana kwa sababu mumesimama na mimi katika mavumbi hayo yote, tukahakikisha ya kwamba tumepata nafasi hii. Nataka pia kutambua kitengo cha security. Kuna vijana ambao walijitoa, walikuwa wanasema hakuna mtu wa kuguza mama. Nimeona hapa hawakutambuliwa. Niko na kikundi cha security, wale ambao walikuwa wanasimama na mimi na wanasema ya kwamba mama hakuna mtu wa kumguza. Nataka kuwashukuru sana. Kwa hivyo kabla sijaongea sana, najua mimi hapa, mimi ni mwanamke na boma na niko na mzee ambaye alisimama na akawakaribisha hapa asubuhi. Lakini kwa sababu kuna wageni wameingia baadaye, kama ameshaongea, ningependa tu pengine nichukue nafasi hiyo nimtambue yeye pia akuje asalimie wageni ambao wameingia katikati yetu. Tafadhali, kama yuko karibu, ningependa akuje asalimiane. Anapokuja, nataka kuchukua nafasi hii kwa heshima kubwa kushukuru jamii ya Abalala. Abalala ndio wamenioa hapa. Mimi nimeoleka katika jamii ya Abalala. Ile heshima ambayo wamenipea, kunipatia nafasi na kunipatia nafasi mara ingine ya pili, jamani, katika ulimwengu mzima pengine inaweza kuwa ngumu, lakini nawashukuru sana kwa sababu walijitoa kusema ya kwamba huyu ni mwanamke tumeoa, yuko kwa boma letu na anataka nafasi hii, lazima tumuunge mkono. Kwa hivyo nashukuru sana jamii ya Abalala kwa ujumla. Mungu awabariki sana. Karibu. Asante.
Asante waheshimiwa ambao mmefika. Ingawa nilikuwa nimeongea, nitachukua nafasi hii kuwashukuru kwa kuweza kufika hapa. Huyu ni mwenzangu, tumekaa naye kwa miaka 23, tuna familia. Licha ya watoto hawako hapa, wengine wako shuleni, mdogo tu ambaye tuko naye hapa. Nasema karibu sana hapa kwangu. Waheshimiwa wa Bwiri, siwezi kuwasahau, ndio wamefanya hii siku kuwa hivi, kuanzia Busijo, Busembe, Khakati na Namuduru. Asanteni sana kwa kazi ambayo mlifanya. Nawashukuru sana na tutafanyia pamoja. Mjisikie kuna muziki mpaka kesho. Sasa baada ya hapa kuna ngoma nzito hapa. Hata kama hujui kucheza unakaa tu, sio shughuli lazima ucheze. Wa kienyeji pia yuko. Wewe fanya tu, naunde kakhurema. Ama kina karema bangi. So, chukua tu nafasi hii kuwaambia karibu mpaka kesho saa 12. Waheshimiwa ambao mmefika, karibuni. Tutakaa na nyinyi, tutajuana vizuri, tukiongea kule mambo yetu. Huyu ndio msichana wetu ambaye tuko naye. Licha bado tuna nguvu tu, lakini huyu ndio mdogo. So, karibuni. Nasema karibuni sana hapa kwangu. Jamii yetu ya Balala, mwebale okaribisha bakeni. Asanteni sana, karibu, nashukuru.
Akhumpamirekho.
Kwa hivyo, kwa nafasi hiyo, ningependa kutambua uwepo wa mwenzangu ambaye tulikuwa naye kwa uwanja last time. Najua kwa sababu ya wakati umekuja kuchelewa, tafadhali utawave tu watu wakuone. Asanti sana, asanti, nashukuru. Nataka kutambua uwepo Anko yangu pia tulikuwa naye kwa siasa. Nashukuru, Mungu akubariki sana, asanti sana. Mungu akubariki, asanti kukuja na kushukuru. Kwa hivyo nataka kuchukua nafasi hii kumkaribisha tu Mwalimu Halonyere. Najua wewe lazima utakuwa na jambo la kuambia wananchi. Karibu sana, kwa muda mfupi useme jambo.
Mbole wakhesa mwesi abandu ba Bwiri, mulio mutye? Mulio abalamu? Mbara aundi simumanyire mundu wemere emberi weng'we muno. Abandu khabamumanyire kweli? Abamumanyire? Basi, niba mutamumanyire, khandebule. Ndabere kekekera. Mumanyire khukekekera da? Akhakokho akhamwinywi. Ndabere khekekera omwaka kwabwere okwo, omwaka kuno, mbwe aundi nise owakhabere musisala si Mudenyo alikho. Nise etango lyenjofu, muliulirangaho? Basi, mutawulira, nyosaba omukhaye Kanoti nafasi ino obekesa mbwe mumanye. Khulwesio, ningependa sana kumshukuru Bi Kanoti kwa kunipa fursa ili Wasamia wanijue.